Halmashauri ya wilaya ya Kigoma imezuia usafirishaji wa kahawa tani 60 huku ikikamata gari moja kati ya matatu yanayodaiwa kutorosha zao hilo kukwepa ushuru kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Hata hivyo, dereva wa gari hilo na mwenyekiti wa umoja wa vyama vya ushirika Kanyovu wanadai wamefuata taratibu zote za usafirishaji kwa mujibu wa sheria na kumpa siku moja mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuruhusu usafirishaji huo, la sivyo watamfungulia mashtaka binafsi mahakamani. Taarifa zaidi na Jacob Roviro.
Nimepiga hodi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kigoma vijijini Hanji Godigodi kutaka kufahamu pengine ni kwa nini wamekamata gari hii na imetelekezwa eneo hili.
Hawana leseni ya permit, hawana leseni ya direct, hawana permit ya export mpaka dakika hii, hawana kibali cha halmashauri. Kwa hiyo makosa yapo, kama walivyozungumza wao, ilikuwa inaenda Dar es Salaam. Sasa kama ilikuwa inakwenda Dar es Salaam, kwa nini hawana hivyo vibali vya kutoka kwenye bodi ya kahawa mpaka sasa hivi?
Nyuma yangu naona gari kubwa ambayo ndanimo kuna kahawa. Hapa ni vyama vya ushirika ambavyo vilikuwa vinasafisha baada ya mteja kununua, lakini halmashauri ya Kigoma vijijini imekamata. Sasa mwenye gari kama dereva pamoja na wenye mali wanalalamikia serikali kwa namna gani inaweza kuwasaidia.
Vipo na tumelipia na tunatambuliwa na bodi na pamiti tunayo, na hii leseni ya kuuza moja kwa moja nje tunayo. Hakuna kizuizi chochote kinachotuzuia katika ufanyabiashara. Hakuna kizuizi chochote katika nchi hii isipokuwa ni yeye kama mkurugenzi wa wilaya ya Kigoma vijijini. Na mzigo haujatoka katika halmashauri yake, umetoka katika halmashauri ya manispaa. Sasa tunasema tunamuomba ikiwezekana aruhusu gari itoke ili mzigo uendelee na safari ili usiendelee kuchelewa. Lakini ukichelewa zaidi tunafungua mashtaka kuhusu madai ya kupoteza muda wote.
Mpaka sasa hivi polisi wao wamepigiwa, wao diwani alionikamata ameitwa polisi, amezima simu. Wameitwa husika wote wamezima simu, lakini gari wamelishikilia. Hili gari linatumia mafuta. Mafuta niliyopewa mimi kusafiria, umeenda nigeuza katikati, nimerudi. Au mpaka leo siku ya pili, mimi gharama za kulala za kula anazitoa nani?
Ni hayo tu ambayo yamejiri katika viunga vya usafirishaji wa kahawa, na sasa zoezi likiwa hapa, hawajui hatima ni nini. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.